Yesu alileta wokovu kwa ajili watu wasaidike, watu wasione kuna haja ya kupata kingine au kuna haja ya kukimbilia kingine kukipata, aidha mali aidha fedha. Hapana, ila bali Yesu alileta wokovu liwe ni burudiko tosha, kisiwepo kingine chochote cha kumfanya mtu huyo ahame au auache huo wokovu kwa sababu ya kitu fulani. Nafahamu kwamba watu sasa hivi hukimbilia na kukopa fedha na kukopa hela kwenye mabenki, lakini zile fedha wanavyokopa ndizo zinazowafanya wasiishi kwa raha, wasiishi kwa burudiko, wasiwe na amani, kwa sababu pesa wanayoenda kuikopa hawajui kilicho ndani ya ile pesa ni kitu gani. Ni kweli unaweza kusema mbona hela ni hela, ni hela za kawaida. Nikwambie, hela ni kama ujue, hela ni shetani wa pili. Hela ni shetani wa pili. Pesa ni shetani wa pili. Pesa ndio maana ukiipata 100,000, kama ilikuwa ni kawaida yako kupata 50,000, ukiipata 100,000 utaona ni kama ngoja niongeze nyingine. Yaani wewe ni kawaida yako kuingiza 50,000. Lakini umeipata 100,000 ukasema 50,000, lakini ukasema ningeipata 50,000, ningeipata 100,000. Ukiipata 100,000 unaona ningeipata 200,000. Pesa automatically pesa ikisha ingia kwenye maisha yako, ikisha ingia kwenye maisha yako haijawahi kuridhisha moyo wa mtu, ila bali Yesu na wokovu na Mungu ndiye anayeweza kuridhisha maisha yako, ndiye anaweza kutuliza moyo wako, ndio anaweza kutuliza ufahamu wako unaokimbia kimbia, hebu nikakope kile, niingie kile, nikakope kile, nikakope kile, nipande kimaisha. Hapana, hapana. Mimi nafahamu, mimi niko Mafinga, mimi niko Mafinga, niko Mafinga hapa mjini. Wapo watu ambao wamekimbia nyumba zao, wameacha watoto wao, wamekimbia nyumba ambazo walikuwa wakijenga au wakiishi, wamekimbia mikoa mingine kwa sababu ya madeni walionayo kwenye mikopo. Sasa mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, mkopo unaokopa au mikopo unayokopa itakuwa majuto. Ni kweli unaweza kusema nataka nifanikiwe, nataka nipande, nijenge nyumba haraka, nataka nifanye biashara ile, nataka nifanye. Hapana, nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie mtu wa Mungu, fanya kazi, kuwa makini kwenye matumizi, usikubali kubebwa akili na mtu. Usikubali akili yako iendeshwe na mtu, kwa sababu unapoenda kukopa ni kwamba wewe huna uwezo wa yani akili yako haina uwezo wa kubuni kitu fulani, wa kufanya kitu fulani upate hela kwa mikono yako mwenyewe, kwa akili yako mwenyewe. Hiyo ni ishara kwamba akili yako wewe imevurugwa. Ni ishara akili yako imevurugwa sana. Sasa nikusomee maandiko hapa, nikusomee maandiko hapa. Tasoma ile Methali 22, ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa kwanza anasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Na anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Anaendelea B, anasema na neema kuliko fedha na dhahabu. Na anasema heri kuchagua jina jema, jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema na neema, kuchagua neema kuliko kuwa na fedha na dhahabu. Amesema kuliko fedha na dhahabu, kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jema na neema kuliko fedha na dhahabu. Hasa mtu wa Mungu, mimi nikwambie, ndio maana unapoenda kukopa, utakapojua kwamba umejiunga na shetani, umeshajiunga kwa shetani, umeshatiki kwamba mimi ni wa kwa shetani moja kwa moja. Yaani umeshapiga tiki, mimi ni wa kwa shetani moja kwa moja. Mimi nikutolee mfano huu. Unapoenda kukopa kwa siku ya kwanza au kwa mara ya kwanza, wakati unakwenda kukopa ulikuwa unasema kwamba mimi nikikopa 1,000,000 au 800,000 au 300,000 siji kukopa tena. Ni nini kinakusukuma ndio uende ukakope tena? Ni nini kinakusukuma uende ukakope tena? Yaani kinachokusukuma baada ya kuisha ule mkopo kufanya kazi yako, kufanya biashara yako, kwa nini kinakusukuma uende ukakope tena? Na unakopa zaidi ya mara 10, wakati wewe lengo lako ilikuwa ni kukopa wakati huu mmoja au wakati huu mmoja, awamu hii moja. Kwa nini kinakuvutia uende ukakope tena? Nikwambie kile kinachokuvuta pale ni shetani. Zile hela unavyozipokea haziingii hela kama hela. Haziingii hela, lakini Biblia inasema kwamba heri kuchagua jina jema na neema kuliko fedha na dhahabu. Lakini tukija hapa chini tena, mstari wa ngapi? Mstari wa 7, nitasoma mstari wa 7 mpaka ule wa ngapi?
Tunarudi kwako.
Tusome mstari wa 7 ule. Anasema tajiri humtawala maskini, tajiri humtawala maskini. Wewe uko, yani wewe ina maana uko mateka, unatawaliwa na tajiri. Hapana, mtu wa Mungu. Ni kweli huna fedha, ni kweli maisha yako hayajawa sawa sawa, ila nikwambie yani uko uwezo wa Mungu, uko uwezo wa Mungu, uko uwezo wa Mungu. Ukisha ufanya, yani ziko ibada ambazo ukizifanya hautahitaji vitu vingi, hautahitaji vitu vingi, na vitu vyako wewe vitaendeshwa kwa ubora sana, vitaendeshwa kwa maisha yako wewe. Sio upate nini ukimbilie kupata nini, hapana. Wewe kuwa nacho kichache hicho hicho ulicho nacho, amini kuwa nacho hicho kichache ulicho nacho, kifanye kuwa nini? Kifanye maisha yako yawe sawa sawa. Fanya ibada, mche Mungu, fanya ibada, mche Mungu, moyo wako utatulia tu. Kinachokufanya wewe uende kukopa kopa na kwenda kukimbilia fedha, kuwa na fedha nyingi, ni akili yako imevurugikwa na moyo wako haujatulia. Moyo wako umevurugika sana, akili yako imevurugika. Automatically ikivurugika akili, huku kote utafanya ovyo, utafanya ovyo. Nikusomea, anasema mstari wa 7, Mithali 22 mstari wa 7, anasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye, ni mtumwa wake akopeshaye, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Usikubali kuwa mtumwa bwana, usikubali kuwa mtumwa wa mtu, usikubali kuendeshwa akili. Mungu alikupa akili, alikupa ufahamu, alikupa akili, alikupa ufahamu wa kuendesha vitu, wa kufanya vitu kwa mikono yako mwenyewe, wa kubuni vitu kwa akili yako mwenyewe, wa kufanya vitu na kutunza fedha. Mungu alikupa akili ya kufanya kazi, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, niwe makini kwenye matumizi. Sisi tunakimbilia kukopa na kutaka kutajirisha maisha yetu, kutaka kutajirisha, kujenga manyumba ya kifahari, kwa sababu akili imevurugika, kwa sababu akili automatically, moyo ukitulia, akili ikitulia, vyote hivyo utaviona si kitu, utaviona si kitu. Wewe utanyoka na Mungu, utanyoka na maombi, utanyoka na ibada, utanyoka na ibada. Mimi hapa, mimi naongea hapa, hata ukija kukagua maisha yangu hutaona mkopo wote, nadaiwa mali. Sio kwamba sipendi, ila najua na naona kwamba nikienda kukopa bwana nitaingia kwenye majuto, nitaingia kwenye majuto, nitaanza kuwaza hivi hapa wiki hii nitakuwa nirejeshe mkopo, wiki hii nitakuwa nirejeshe. Sasa mtu wa Mungu, hapana, mtu wa Mungu, hapana, hapana, mtu wa Mungu, hapana, mtu wa Mungu, usikope. Wewe fanya kazi, kuwa makini kwenye matumizi, kubaliana na biashara yako kama ni ndogo, fanya vitu kwa ubora, fanya vitu kwa ubora ili upande, ili kama wateja unaona hawapo, aidha biashara yako ni ndogo, aidha vitu viko vichache, jitahidi kufanya kazi kwa ubora, jitahidi kuwakea wateja, jitahidi kufanya vitu kwa ubora mkubwa, ili uweze kufanyaje, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kupiga hatua. Mimi nawaambia hata rais mwenyewe apige hatua eti kwa sababu yani ameamua tu kupiga hatua. Hapana. Mpaka kafika pale, au tajiri mpaka kafika pale, alifanya vitu kwa ubora na alitumia akili hii unayotumia wewe. Hakutegemea kwenda kukopa mali. Ingawa wengi saizi ndio wameingia kwenye mikopo. Nao hawana raha, wao nao ni majuto tu kwenye manyumbani mwao. Nyumba wamejenga za kifahari, lakini humo ndani ni unawaka moto. Wewe unaweza kusema tajiri ana raha, lakini ukienda kwenye uhalisia wa maisha yake, yani anajisikia taabu sana. Anajisikia kama yuko jehanamu. Wakati nyumba akajenga mwenyewe, wakati fedha akatumia fedha za gharama nyingi. Nyumba ni jumba ni la kifahari. Ni la kifahari, lakini ndani moyo haujatulia, ndani ufahamu haujatulia. Mtu wa Mungu, kubaliana na ufahamu, kubaliana na akili. Kubali tu akili aliyokupa Mungu kwamba ina uwezo wa kubuni vitu, ina uwezo wa kutunza fedha, ina uwezo wa kubana matumizi ya kifedha. Ni kweli na watoto, ni kweli na watoto, nitakuwa nifanye bidii kubwa, nifanye kazi kwa ubora mkubwa, nifanye kazi kwa bidii ili nisiwe mkopaji, nisiwe mateka, nisiwe ni mtu wa kuendeshwa akili na mtu. Mtu wa Mungu, hapana. Mungu alikupa kila kitu bwana. Mungu alikupa kila kitu bwana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.